Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waswahili wana msemo usemao, mguu wa kutoka mtume kauombea. Huu msemo una maana mwenda bure si mkaa bure, yaani mgaagaa na upwa hali wali mkavu. Ndo maana wanaupwa siku zote wanagaagaa na upwa. Ngoja nikusimulie kwa ufupi kilichotokea siku kadhaa zilizopita katika safari fulani tuliyoifanya na uongozi wa Baraza Kuu la Wanawake wa Kiislamu Tanzania kwa mkoa wa Iringa. Safari ilianza maeneo ya Wilolesi, lakini msimulizi wenu nikapanda usafiri huo maeneo ya Mwembe Togwa, Iringa mjini. Watu wa baraza walinieleza kuwa tunaelekea eneo la Ndolela, Pawaga, katika mhadhara maalum waliouandaa kwa kushirikiana na uongozi wa baraza huko pamoja na msikiti wa Ndolela. Gari ikasigina lami we, kisha ikaingia kwenye barabara ya vumbi yenye mawe kuelekea huko Pawaga. Ninafahamu kuwa wanabaraza huwa wanafanya ziara nyingi za aina hii, kuwatembelea Waislamu wa vijijini na kufanya dawa, na hiyo ilikuwa mojawapo ya ziara zao. Sijawahi kuambatana nao huko vijijini, ila hii ilikuwa safari ya kwanza. Basi tukaanza kuikata barabara kwa mwendo mzuri, tukiambaamba katika vijiji, misitu na nyika. Baada ya muda mrefu barabarani, tukafika Ndolela na kupokewa na uongozi wa baraza waliopo huko. Baada ya salamu za hapa na pale, shughuli za dawa zikaanza, na hapa nakuletea kwa uchache tu kilichojiri.
Mmeweza kutukimbilia. Kwanza tunasema alhamdulillah, hatuna cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu ndiye atakayewalipa kheri yenu. Na pia tunamuomba Mwenyezi Mungu akijalie kikao hiki kiwe ni kikao cha kheri na baraka.
Taala atakusamehe, lakini vinginevyo ukifa na shirki hutosamehewa hata siku ya Kiyama.
Unapoishi na majirani zako huko nyumbani, katika taamali zako, katika biashara zako, hakikisha unachunga ile mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo utapata faida wewe, lakini pia itapata faida ile jamii inayokuzunguka.
Nidhamu na taaluma ni vitu ambavyo vimeshikana. Kwa mwanafunzi mwenye nidhamu nzuri, asilimia kubwa lazima matokeo yanakuwa sawa, yanakuwa vizuri tu. Kwa mafunzo kama haya pia ni sehemu kubwa sana katika kuimarisha nidhamu mashuleni.
Jahiduna fi sabilillahi biamwalikum wa anfusikum. Angalieni malengo Allah tabaraka taala anayeweka ndani ya Qur'an. Haya ndio malengo.
Ndugu zangu wazazi, somo hili sasa hivi lina faida kubwa sana. Sasa hivi limeingia miongoni mwa masomo ya kawaida ambayo ukifanya mwanafunzi kwa mfano form 2, form 4 akifanya vizuri basi inahesabika kama masomo mengine.
Mwanamke anapewa nafasi hiyo endapo akifunga mwezi wake na akaswali swala yake. Na jambo la tatu, wa taati zaujaha, na akamtii mume wake au akamtii yule anayoishi naye katika nyumba, au akamtii kiongozi anaomuongoza katika maisha yake.
Nilitamani iwe kwa urefu, lakini kamera niliyoazimwa ilikataa ghafla kufanya kazi. Ikabidi nigongee simu za watu.
Hebu tazama Waislamu hawa waliofikishiwa dawa. Hawa ni ndugu zetu kutoka Kinyika, Itunundu, Ndolela, Pawaga Sekondari, Kimande, Mloa, Luganga, Mkombilenga na maeneo mengine mengi walivyonufaika na elimu walioipata. Hapa nina maana iwapo wanabaraza wangejifungia ndani, pengine elimu hii isingewafikia makumi ya watu namna hii. E bwana, si ikatokea mtoa mada mmoja hajafika. Mlezi wa baraza Ukhti Halima Isa Sleyum akaniambia, haya leo utatoa mada. Nikasema Mungu wangu. Hata hivyo bila aya wala hadithi ikabidi nimiminike.
Lakini kwa mwanaume kimesisitizwa kigezo cha nini? Dini na tabia. Sasa usimwangalie mtu anakwenda kuswali fajiri, dhuhuri, asiri. Kuna kitu kinaambatana nacho, ni tabia.
Naye Mama Nyamizi akawafundisha watu somo la ujasiriamali, lengo kuwafanya Waislamu hususan wanawake kuwa na uchumi kama ambavyo Mama Khadija radhiallahu anha, mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alivyokuwa.
Inatakiwa unapokwenda sehemu yoyote ile, kaisome ile sehemu, iangalie ni kitu gani hapa wanachokihitaji wananchi wa hapa, eh? Sio siku unajibweteka tu, mmeo kakuweka ndani, kakuoa kakuweka, basi wewe umekuwa wa ndani. Hatujazuia kufanya ujasiriamali. Pika mandazi, pika vitumbua, kaanga samaki, kaanga michembe, tengeneza alizeti, kafanye kazi mwanamke. Ukileta 50 na baba akaleta 100, inakuwa shilingi ngapi? 150. Lakini sasa usijibweteke.
Na mlezi wa baraza Ukhti Halima Isa Sleyum akatoa mada yake na wahudhuriaji wakastafidi si kidogo.
Kwa hiyo halali na haramu mipaka yake ni hiyo, usiingie hata kidogo. Lakini miko ni ile ambayo watu tunajiwekea. Mfano ni mwiko sijui kukaa kizingitini, ni mwiko sijui kufanya nini. Sasa hiyo miko iangaliwe, je, inakwenda sambamba na sheria au ni mila zetu tunaojiwekea? Lakini kuna mambo mazuri ambayo yako katika mila. Kama unaambiwa kukaa kizingitini sio vizuri, ni mwiko, basi itekeleza. Na kweli ukiangalia kwa akili ya kawaida, akili nzuri, si sawa mtu kukaa kizingitini.
Baada ya hapo tukagonga msosi, kisha tukaanza safari ya kurejea Iringa mjini. Hakika safari ile ya kheri sitoisahau. Natamani itokee tena kupitia taasisi yoyote ile iliyopo ndani na nje ya Iringa, na kama nitakuwa hai insha Allah nitatamani nisafiri kwenda vijijini. Watu wana shida sana na ujumbe. Tatizo tumeng'ang'ania humu kwenye lami na watu wajuaji kuliko kawaida. Wakatabahu. Mimi ni Shaban Isa Mwinyikayoka Mwanaupwa.